Huyo ni Miguel Gamondi akitoa uchambuzi wake ambao umesheheni lawama na malalamiko baada ya kipigo cha hapo jana. Mtoto Feisal Salum Fei Toto Abdullah, yule yule mla sukari aliwafanya kitu mbaya Yanga. Anasemaje baada ya mchezo?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na tumefuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana tukapata ushindi katika mchezo huu. Nyakati zote zilikuwa ngumu kwa sababu Yanga wana timu nzuri, wana timu bora, wana wachezaji wazuri ambao wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo na sisi pia ni timu kubwa. Kwa hiyo tumeonyeshana ukubwa, lakini Mwenyezi Mungu katujalia tumepata matokeo. Mimi nawaheshimu Yanga. Nawaheshimu sana Yanga. Yanga ni timu ambayo imenitoa hapa kwenda kwingine, kwa hiyo singekuwa vizuri mimi nikashangilia. Na inatokezea kwa wachezaji wote, sio mimi tu, wachezaji wengi wa Ulaya ambao wakitoka timu fulani wakiingia timu nyingine kwa wanaheshimu ile timu. Kwa hiyo mimi Yanga nimewaheshimu na nawapenda kwa sababu wote ni mashabiki zangu, kwa hiyo nawapenda, sina matatizo na mtu.
Feisal Salum, mimi kwangu tukio la Feisal Salum kuwaomba mashabiki wa Yanga radhi ni tukio bora la mchezo wa jana, na alikuwa anafanya sio kwa kuigiza, kama ulikuwa unamwangalia vizuri, yani ilikuwa inamtoka ndani. Na kwangu mimi ile ilikuwa ni moment bora sana ya mchezo. Kabla hatujazungumzia mchezo, hii ni moment ya namna gani? Tutaanzia kwa Mayombo, utagusa Choni, Chisano na Cheo. Kila mtu kidogo kidogo. Tuanzie Mayombo. Ni moment ya namna gani kwa Feisal, na unadhani baada ya hapa maisha yake yatakuwaje? Kwa sababu naamini ni goli ambalo amelitafuta kwa muda mrefu.
Nafikiri mashabiki wa Yanga watakuwa wamemsikia, na kama walikuwa na kinyongo naye basi watakuwa wamevuta pumzi kidogo, kwa sababu ameonyesha heshima kwa jinsi alivyoondoka ndani ya kikosi cha Yanga na ule utata ambao ulikuwa unatokea kipindi kile. Cheo, amini angekuwa mtu mwingine baada ya kufunga lile bao la pili angeshangilia kwa kuwakela sana, lakini hajafanya hivyo. Amefunga goli akaomba msamaha. Ile ni uungwana mkubwa sana kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ile itaendelea kumpa heshima zaidi kwa mashabiki wa Yanga.
Ukiangalia tu reaction baada ya mchezo wa mashabiki wa Young Africans namna gani ambavyo wamelipokea, endapo asingekuwa ameonesha ile sympathy, ile kushuka chini, ile kushukuru kwamba bwana nyie ndio mmenifikisha hapa nilipo, nadhani sasa hivi Fei angeshapakwa kila aina ya kitu cha ajabu, angeshazungumzwa kwa vyovyote vile, lakini yeye alionyesha kwamba ni kawaida kufunga na akafurahia, lakini bado akaomba samani. Kwa hiyo hilo wamelipokea kwa mikono miwili mashabiki wa Young Africans, na wamekuwa wametulia, na baada ya mchezo unaona hakuna zile kashikashi za kumzungumzia Feisal kitofauti na kwenye mchezo.
Sijui nani alituambia ukiifunga timu yako ya zamani lazima uombe msamaha. Yaani wala sio jambo la kujustify. Yaani nikikufunga nisipokuomba msamaha na nimekufunga wala sio kosa.
Wanasema angeshangilia tu.
Wala asingekuwa amekosea yani. Yaani mimi nikikufunga kwa sababu nilicheza kwako ndo nisishangilie? Hapana, hiyo ni namna tu ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria ni njia sahihi ya mchezaji kulipa fadhila, lakini kiuhalisia ni kwamba mtu akikufunga swala la kushangilia ni jukumu lake. Na kwenye mazingira ya kawaida ukitazama namna ambavyo Feisal amewafunga Yanga jana, unaona kuna namna ambavyo kuna ugumu ulikuwepo kwenye ule mchezo. Haikuwa mechi rahisi kwake, lakini huwezi kwenye mazingira ya kawaida tu ukasema timu ikifungwa na mchezaji wa zamani lazima aombe radhi. Nitawakumbusha, Luis Suarez aliondoka Liverpool akaenda FC Barcelona. Wakakutana kwenye mechi ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mechi ya kwanza ilipigwa Camp Nou, Liverpool anakufa goli 3. Suarez aliwafunga Liverpool. Mbona alishangilia yani?
Lakini tofautisha Suarez na huyu Feitoto. Feitoto Yanga imemtambulisha. Suarez ametambulishwa na Ajax.
Ni kama CR7
Ajax.
Hata hiyo Ajax yenyewe haikumpa Suarez umaarufu huo mkubwa.
akiifunga Manchester United.
Hiyo Ajax yenyewe umaarufu Suarez kaupata kuja kucheza Liverpool. Ndio ambapo alitengeneza jina kubwa na ndio alikuwa kwenye peak. Na ndio maana Barcelona wakavutiwa wakamsaini. Kwa nini Barcelona hawakumtaka wakati uko Ajax? Yaani hili swala la mtu akifunga timu yake ya zamani eti asishangilie ni vitu tu ambavyo tunaviamini vinafanya desturi ya kiungwana, lakini
Kwa Fei alivyoondoka Yanga, mimi nadhani kwa sababu angeongeza kuwakera ile sijui kushangilia kwa bashasha,
yani kwa nini utafsiri anawakera yani? Yaani akiwafunga akishangilia, kwa hiyo
angeshangilia hata kawaida fresh, lakini kuna ile mchezaji anaweza shangilia.
kwani kushangilia unampangiaje mchezaji ashangilie vipi goli?
Kibu aliwahi kutozwa sijui ngapi kisa kushangilia tena mechi ya dabi.
Kufunga mchezaji anakuwa na excitement pale.
Huwezi kumpangia mchezaji ashangilie vipi. Hata Faisal alishangilia goli lake la jana, alishangilia.
Yeah, alishangilia, yes.
Kwa hiyo ungekuwa mtu mwingine.
Ndio maana ninachosema, yani hakukera.
Sasa hata vile alivyofanya, you never know, kuna mashabiki wa Yanga walikereka. Yaani ile style, kwa sababu ndio style ambazo alikuwa akifunga anashangilia.
Anashangilia.
Yaani kwa nini uniambie Faisal angefunga eti angekuwa mnyonge, akunje mikono kama anaomba dua, anataka radhi? Hajawakosea Young Africans kuwafunga, yuko pale kutimiza majukumu yake Azam FC.
Labda
Faisal Salum hayuko Azam kwa ajili ya kulipa fadhila Yanga. Na ndio maana jana ilipotokea nafasi kawafunga, na goli alilofunga Faisal sio kila mchezaji anaweza kufunga kwenye ile engo. Kwa hiyo yuko kwenye kutimiza majukumu yake, akifunga akishangilia it's fine. Yaani watu isitokee wakamchukia Faisal kwa sababu kaifunga Yanga alafu akashangilia.
Lakini alichokifanya ni sahihi pia.
Chisano Fei alishangilia kutokana na mazingira ambayo alikuwa anakutana nayo. Kwa sababu ukiangalia kwenye michezo hivi karibuni kama miwili ambayo Yanga amekutana, I mean miwili yes, ambayo Yanga amekutana na Azam na Fei alikuwa Azam. Michezo yote mashabiki wa Yanga walikuwa wanamzomea. Labda hiyo yeye alikuwa anaichukulia kama mashabiki wa Yanga wanamchukia. Kwa hiyo akataka kufunga alafu awakumbushe kwamba yeye sasa hivi hana kinyongo nao, lakini pia mazingira ambayo aliondoka na kauli ambayo alitoa kwamba kurudi kwake Yanga ni mpaka labda engineer aondoke, labda huenda hiyo nayo inachangia mashabiki kuwa na muonekano huo wa kuonekana kwamba wanamchukia Fei baada ya kauli zake na kuondoka kwake Yanga.
Baadhi ya mashabiki hawakupenda Faisal kuondoka Yanga kwenda Azam. Huo ni uhalisia. Lakini Faisal Salum alikuwa na sababu nyingi za kushangilia lile goli lake. Nitakwambia kwa nini. Kwanza akaingia kwenye historia ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Yanga, wamecheza Azam na kazifunga timu zote mbili. Kaifunga Azam akiwa Yanga, kaifunga Yanga jana akiwa yuko Azam. If I'm not mistaken, Didier Kavumbagu ndio ambaye aliwahi kufanya hivyo pia wakati ametoka Yanga kwenda Azam. Lakini sababu nyingine, Faisal goli lake jana ametai na Aziz Ki, kamfikia Aziz Ki kwenye mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora. Sasa kwa nini asishangilie?
Yes.
Yaani ana sababu ambazo zina mashiko. Kwanza kaweka rekodi ya kuifunga Azam akiwa yuko Yanga, na jana ameweka rekodi ya kuifunga Yanga akiwa yuko Azam.
Akiwa Azam.
Kwa hiyo ndani ya misimu miwili hizi timu mbili kazifunga.
Kazitumbua.
Yaani mechi ya kwanza kawafunga Yanga goli 2 msimu uliopita, kama mnakumbuka, kwenye sare ya goli 2-2.
Yes.
Kwenye mechi ya jana kawafunga Yanga akiwa yuko Azam. Kwenye mazingira kama hayo, mchezaji ametengeneza historia yake ambayo haitachukua muda mfupi kuja kuvunjwa na mtu. Alafu kafunga goli wakati huo ameenda kusawazisha mzani kati yake yeye na Stephane Aziz Ki. Kwa nini asishangilie? Yaani wala isije ikajengeka kuonekana ndio staarabu kwamba nikiifunga timu yangu niliwahi kuitumikia sipaswi kushangilia. Hiyo wala sio jambo la lazima yani. Yaani mtu akifanya ameamua tu kuwafanyia ihsani, lakini wala sio lazima kwamba mimi nikiifunga timu yangu ya zamani natakiwa eti nisishangilie, niwe mnyonge kwa sababu wao walinipa umaarufu mkubwa na jina kubwa. Akiamua kutoshangilia pia sio dhambi. Yaani mchezaji anaweza akaifunga timu yake ambayo amewahi kuitumikia na asishangilie, na wala hatakiwi kuulizwa na mtu kwa nini hujashangilia. Na akiifunga timu ambayo kawahi kuitumikia ana uwezo wa kushangilia na mtu yoyote asimuulize kwa nini umeshangilia, kwa sababu nimekwambia Faisal jana akaweka historia ya kuifunga Yanga, kaifunga Azam. Alafu ni mchezaji ambaye sasa hivi kwenye kiatu anafukuzana na mtu ambaye jana alikuwa anacheza naye against Aziz Ki. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Faisal eti asishangilie. Kitu kizuri nilichokipenda kwake, akasema yeye anaiheshimu Yanga na anaipenda timu, kwa sababu mimi wala siwezi kushangaa hivyo vitu.
Anaipenda timu yake ya moyoni.
Mchezaji kuifunga timu ambayo amewahi kuihusudu. Ronaldo wakati huko Real Madrid alifunga United Bernabeu pale goli la kusawazisha. Ni timu ambayo imempa jina kubwa Cristiano Ronaldo kutoka Man U kwenda Real Madrid, lakini kuifunga ni jambo ambalo lipo na ni wajibu wake. Yaani ukishakuwa timu pinzani, kuwafunga waajiriwa wako wa zamani ni sehemu ya majukumu yako.
Ni kitu cha kawaida.
Yaani watakuwa wahakikishe ile timu imefungwa.
Twende kwenye mechi yenyewe sasa.